Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuishi wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wachungaji watatu watengwa kando kwa huduma takatifu jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Mkutano wa wana wa kike jimbo dogo la Ziwa Tanganyika wa baraka kwa wingi. Katika habari za kimataifa, Division ya Amerika Kaskazini yadhamini vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Na katika habari za muziki na maburudisho, Canaan Brothers watoa wimbo mpya kuendeleza kazi ya Injili. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Wachungaji watatu wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini wamewekewa mikono ya uchungaji na kutakiwa kutumia nafasi hiyo kwenda kuikamilisha kazi ya Mungu. Balozi Hamisi ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya ibada hiyo, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Walo Malekana, amesema kuwekewa mikono ni jambo la kwanza na kuitumikia fursa hiyo ni jambo la pili. Hivyo amewataka wachungaji kuitumia vyema mikono hiyo katika kushirikiana na washiriki wa makanisa husika katika kuifanya kazi ya Mungu.
Tumekuwa hapa Mbeya katika kanisa la Mbeya Kati, conference ya Nyanda za Juu Kusini. Tulikuwa na mkutano maalum, huduma maalum ya kuweka mikono wachungaji. Wachungaji watatu wamewekewa mikono ya uchungaji katika conference hii. Ninafurahi ya kwamba wachungaji hao kwa kuwekewa mikono kwao, jeshi la Mungu limeongezeka. Kwa sababu Yesu anasema, tazama mashamba yamekuwa makubwa meupe, mavuno yako tayari, lakini wavunaji ni wachache. Na ni mategemeo yetu basi, kwa sababu wachungaji wameongezeka waliowekwa mikono, huduma za kichungaji zitaendelea kuboreka katika conference hii. Mahali ambapo huduma fulani zinazohitaji mchungaji zilikuwa zinachelewa, sasa zitawahi. Wito wangu ni kwamba kuwekewa mikono ni kitu kingine, lakini kujitoa kuishi sawasawa na wito ni kitu kingine. Ninawaombea hawa ambao wamewekewa mikono leo pamoja na wengine ambao wamewekewa mikono zamani, wazidi kujitoa kwa kazi takatifu ya Mungu. Ni mategemeo yangu ya kwamba hawa waliowekewa mikono wataongeza bidii ya kazi, watashirikiana na wenzao na kazi itaenda kwa haraka zaidi. Na ninatoa wito kwa washiriki, washirikiane na wachungaji hawa, maana kazi ya kanisa, kazi ya Mungu haimalizwi na wachungaji. Kazi ya Mungu inamalizwa kwa ushirikiano ulio madhubuti baina ya wachungaji na washiriki wa kanisa.
Kwa upande wake, katibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Robinson Nkoko, amesema kuwekewa mikono kwa mchungaji ni kumwongezea majukumu ya kiutendaji na hakuna mtu anayeomba kuwekewa mikono. Hivyo amewataka wachungaji ambao bado hawajawekewa mikono kuendelea kufanya kazi kwa uaminifu na kwa umahiri mkubwa.
Huduma ya kuwekewa mikono inapanua wigo wa utendaji kazi wa mchungaji. Kwanza, anaweza akabatiza. Namba mbili, mchungaji aliyeweka mikono ndiye pia anaweza kufungisha ndoa. Namba tatu, mchungaji aliyeweka mikono ndiye pia anaweza kaendesha vikao mbalimbali vya kanisa, hasa vile ambavyo vinachukua nidhamu dhidi ya muumini fulani ambaye amekenguka misingi ya kanisa. Kwa hiyo ina huduma ambazo zimepanuka hivyo. Lakini pia kuwekewa mikono maana yake wewe unakuwa ni mchungaji ambaye unaweza ukatenda kazi mahali popote duniani ikiwa utaitwa kufanya hivyo kwa sababu ya kuwekewa mikono kwako.
Mchungaji Joshua Mdeka na Mchungaji Musa Mwakifuna ni miongoni mwa wachungaji waliowekewa mikono katika ibada hiyo. Wao wamemshukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Sasa wataenda kuifanya kazi ya Mungu kwa ukubwa kuliko awali.
Namshukuru Mungu kwamba tangu nianze kumtumikia kwa miaka zaidi ya 30 iliyopita, Na mpaka sasa leo tumefikia hatua ya kuthibitishwa rasmi kwa utaratibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuwekwa wakfu, kwa kuwekewa mikono. Hii inanikumbusha kwamba wito wangu wa muda uliopita unatakiwa uzidi kuwa bora zaidi kwa neema ya Mungu, na aendelee kutuongoza katika njia ambayo tunapita. Natoa wito kwa wengine wote watendakazi ambao wanaendelea, wasipange ratiba wao, waache Mungu atawaongoza katika mengineyo.
Ninamshukuru sana Mungu. Kwa kweli kwangu naona kama ni upendeleo wa pekee, na napenda kushukuru sana ofisi zangu za conference kuweza kugundua kwamba nina sifa ya kufanyiwa huduma hii, maana ni huduma ya pekee, huduma takatifu ya mimi kutengwa sasa kwa ajili ya kazi hii takatifu ya kichungaji. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu si jambo lepesi kufika katika hatua hii kwa mujibu na taratibu za kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu ni mkubwa na ndo maana ameniruhusu niweze kuingia katika utumishi huu kama mchungaji sasa aliyewekewa mkono. Na naahidi mbele za Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa majukumu ambayo Mungu ameniitia siku zote za uhai wangu na utumishi wangu kama mchungaji aliyewekewa mikono.
Ukaribisho kwa wenzi wa wachungaji. Karibuni katika familia ya wanawake ambao waume zao wamewekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya Injili katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika bustani ya Edeni ilihitaji wote wawili, Adam na Hawa, ili kuonesha sura ya Mungu kikamilifu. Katika kazi ya uchungaji inahitaji nguvu ya mume na utambuzi wa mke ili kumwakilisha kikamilifu Kristo kwa kanisa. Huduma za waume zenu zinawahitaji, wawe wanajua hivyo au la. Kwa kiasi chochote mnachoweza, fanyeni kazi pamoja nao kujenga timu ya huduma inayowaridhisha ninyi nyote wawili. Umoja wenu utakuwa mfano kwa vijana, kivutio kwa wasioamini na chanzo cha msaada kwa wale wanaotafuta ushauri.
Nikiripoti Mbiu ya Kusini kutoka jijini Mbeya, mimi ni Hamis Mohamedi.
Asante sana Balozi Hamisi kwa taarifa hiyo, na mtazamaji usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Mafunzo ya uinjilisti kwa kuwafikia wanawake wa Kiislamu yamefunguliwa huko jijini Dodoma, ambapo wainjilisti waliohudhuria katika mafunzo hayo wameaswa kuyatumia vyema ili waweze kuwafikia wanawake wengi wa dini hiyo, ikiwa ni sehemu ya kutimiza utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Tunaungana na Baraka Ngofira kwa taarifa zaidi.
Akitoa somo katika mafunzo hayo yaliyofanyika katika viwanja vya chuo cha Waadventista cha kati cha mafunzo cha Dodoma kilichopo eneo la Nala nje kidogo jiji la Dodoma, Mchungaji Philbert Mwanga ambaye ni mmoja wa wakufunzi katika mkutano huo amewataka wanawake hao kutangaza jina la Yesu kwa watu wote.
Umbea acha, kamsengenye nani? Yesu. Kamseme Yesu kwa watu. Jamani njooni, ameniandika mambo yangu yote, hata na ninyi njooni msikilize wenyewe. Wewe ndiye Kristo, ndiye Masihi wa Bwana. Walipokuja, maandiko yanasema wakabidi waongeze siku ngapi? Chakula kilicholetewa na mitume walikataa kula. Akasema moyo wangu umeshashiba kuokoa roho moja ya thamani. Anathamini roho za watu. Kama Yesu anathamini roho za watu, sisi tunapaswa tuwe na nia ya Kristo iliyokuwa ndani yake. Tuthamini roho za watu. Bwana asifiwe. Akionekana ni Muislamu, akionekana ni mtu yeyote, yani tumpende, tumkumbatie, maana Yesu anatamani watu kama hao.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya wanawake katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Bi Devota Shimbe, amesema kuwa idara hiyo imepanga kuvunja mipaka kwa kuwafikia wanawake wote na kutangaza jina la Yesu.
Mkutano huu malengo yake hasa ni kuandaa wanawake kwa ajili ya kutoka nje ya kanisa, kuimarisha nyumba zao, kujiwezesha kiuchumi na kuwa tayari kwa ajili ya ujumbe huu tunaokwenda nao wa Nitakwenda.
Yani suluhu. Ya tatu, Dari al Ahabu. Ahabu inaandikwa HARB, nyumba ya vita. Kwa hiyo wakati fulani utaona ni watu wa vita, wakati fulani ni watu wa amani.
Watakwendaje? Lengo kuu ni kuwafikia wa ndugu zetu, watoto wa mama mdogo, ambao nao wanahitaji kutambuliwa kama waliozaliwa na Mungu, lakini wao ambao wanastahili katika
Yahe, mwache tu Mwenyezi Mungu huyo. Yahe, simtendee fitina huyo.
Yahe, fanya hiki.
Mbingu mpya na nchi mpya tunayoitarajia Yesu anaporudi.
Umeelewa hapo?
Na hivyo ujumbe ambao uko hasa katika mkutano huu ni kuwafundisha wanawake hawa mbinu mbalimbali za uinjilisti, mbinu mbalimbali za kujitegemea kiuchumi ili wapate pesa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, lakini mbinu mbalimbali za kuweza kumfanya mwanamke akue kiroho ili aweze kufaa kuwa mama kwa familia yake, kuwa mke kwa mwenzi wake, na hatimaye aweze kutoka kwa ajili ya kusudi la uinjilisti nje ya kanisa.
Wakati fulani wanapenda haki, ni watu wa haki. Dari al-Adil, nyumba ya nini? Ya haki. Dari al-Daawa, nyumba ya wito, nyumba ya uinjilisti. Daawa, daawa, dawa kabisa, daawa.
Nao baadhi ya wahudhuriaji wa mafunzo hayo wameshukuru uwepo wa mafunzo hayo na kusema kuwa watatendea haki mafunzo hayo kwa kwenda kuwafikia wote pasipo kujali mipaka.
Tulikuwa tunafikiri kwamba kuwafikia hawa wanawake au wenzetu ni mpaka ujue lugha ya Kiarabu, lakini tumejifunza kwamba kile kile ambacho unakijua unaweza ukafundisha katika lugha ya kwako, sio lazima ujue Kiarabu ndio uweze kuwafundisha. Lakini kitu kingine ambacho tumejifunza ni kwamba tunaanza kuwafundisha au kuwaelekeza kwa kutumia kile ambacho wanakijua. Wenzetu wanajua vitu vingi. Wanajua jinsi ya kumwabudu Mungu na ndio maana wanasala kwa siku sala 5. Kwa hiyo tunaanzia hapo hapo katika kumwabudu Mungu katika sala, na kwa hiyo kuanzia hapo tunaendelea katika vitu vingine.
Kama idara ni lazima tujifunze mbinu za kwenda na kufikia ulimwengu. Tunajifunza mambo ya idara kama idara, namna ya mwanamke kujitambua ndani ya kanisa, wajibu wake kwa kanisa, familia na katika jamii. Lakini jambo kubwa hasa ni namna gani tunaweza tukapenya, tusiwe na mipaka.
Pia nimejifunza mengi juu namna gani ambavyo tunaweza tukawaona ndugu zetu wa Kiislamu. Ni jinsi tumejifunza mbinu ambazo tunaweza tukazitumia hasa katika kujifunza lugha ya Kiarabu, lakini pia kuwatembelea katika sikukuu zao za Idi au kwa majirani ambao ni wenzetu Waislamu ambao walioko majirani zetu. Tunaweza kutumia mbinu yoyote hata ya kufanya urafiki katika njia mbalimbali za jamii. Kwa mfano labda vikoba, jirani zako wengi unawajua umekaa kwenye jamii ya Kiislamu, unaweza kutengeneza jambo ambalo linaweza likawahusisha wao, alafu ukawa karibu nao ukatengeneza daraja. Daraja lile kidogo kidogo unaweza ukapata namna ambavyo utawapelekea Injili.
Na tunaona matokeo mazuri sasa hivi kadri siku zinavyoenda, watu wanafurahia na wanazidi kuongezeka kusikiliza kwa umakini jinsi gani tuweze kuwafikia hawa wanawake Waislamu, ambayo pia ni jukumu au tume ambao tumepewa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na sisi wanawake pia tunataka tujiingize katika utume kwa njia ya kuwafikia wanawake Waislamu.
Baraka Ngofira, Nala, Dodoma.
Asante sana Baraka Ngofira kutoka jimbo la kati mwa Tanzania. Na hivi sasa tunaelekea kule jimbo dogo la Ziwa Tanganyika ambapo idara ya wanawake jimboni humo imeendesha kongresi ya wanawake ambapo wanawake wameonyesha mwitikio mkubwa na kuahidi kwenda kuyafanyia kazi yale yote waliojifunza katika kongresi hiyo. Tunaungana na Mchungaji Haruni Kikiwa kwa taarifa zaidi.
Sasa utafanyaje? Umeshahuzunishwa, unafanyaje? Huzunika, amina. Kulia nako ni ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoa machozi nako ni ushujaa. Wakati mwingine unapobonyezwa, kubali kubonyeka. Ni Kiswahili hicho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukigangamala utapasuliwa.
Tumekuwa na mfululizo wa Congress za idara ya wanawake katika jimbo letu tangu wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa tunafunga mkutano wa idara ya wanawake katika kanda ya Mpanda ambapo wanawake 217 walihudhuria. Watu 9 kati ya hao walijitoa kuwa Waadventista na kubatizwa, lakini wengine wawili wamejitoa wakiwa wanahitaji kuendelea kujifunza zaidi. Katika kanda ya Sumbawanga mjini ambapo wanawake pia wengi wamehudhuria. Mwishoni mwa wiki kulikuwa na usambazaji wa vitabu katika nyumba zinazozunguka eneo la kanisa hili. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wanaidara katika jimbo la Lake Tanganyika Field kwa kanda zilizobaki, lakini pia katika kanisa la Waadventista wa Sabato kokote wanakonisikiliza. Idara hii ipo ndani ya kanisa kwa lengo la kushiriki kama zilivyo idara zingine katika kazi ya kuwaleta au kuziongoza roho katika ukweli. Kama ambavyo nimeshuhudia katika jimbo hili, wanawake wamekuwa wakifanya kazi nyingi ambazo zimekuwa zikiongoza watu wengi kupokea ukweli. Mfano, kuwasaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu, wanawake, wajane, wazee, usambazaji wa vitabu, lakini pia mikutano ya hadhara. Kama ilivyo kwetu, tumekubaliana kwamba baada ya kongamano hili tutakuwa na effort kila kanda kama ilivyofanya kambi, lakini kila kanda pia itafanya effort. Nitoe wito wa washiriki katika kanisa la Waadventista wa Sabato kuendelea kujitoa, kushirikiana na idara hii kama tunavyoshirikiana na idara zingine, ili kuweza kutimiza lile kusudi la Yesu la kuruhusu idara hii iwepo ndani ya kanisa kama zilivyo idara zingine.
Katika kambi hili la wanawake mtaa wa Kantalamba mwaka huu 2022, mimi nilikuwa ni mojawapo ya wakufunzi kwa ajili ya kuwasaidia kina mama kujitambua, lakini vile vile kwenda viwango vingine. Mada yangu kubwa ilijengwa katika Isaya sura ya 41 ambayo inatuelekeza kwenda juu kama tai, na kielezo kikubwa kilikuwa ni tai, tukiangalia zile sifa zake zile, lakini vile vile kuandaa watu, kuandaa wanawake kufikia vilele katika maeneo ya kiuchumi, lakini vile tuligusia katika upande wa mahusiano, lakini kisha tukajikita sana katika haja ya kudumisha utakatifu, kwa sababu hicho ndicho kiwango cha juu ambacho mwanadamu amekusudia kukifikia. Kiufupi, nimeona mwitikio umekuwa ni mzuri kwa kina mama. Tulikuwa na wakati mzuri wa maombi na watu wengi kwa kweli wameweza kupeleka mizigo yao kwa Yesu Kristo, na naamini baada ya makambi haya watu wengi watakuwa wamejifunza na hivyo kuwa tayari kwa ajili ya kukabili changamoto ya kupeleka Injili ambayo sasa lazima ipelekwe katika viwango vingine.
Baada ya kuona mahitaji ya wanawake katika afya ya uzazi, mapishi, malezi ya watoto na afya, ndoa, tukaona ni vyema tuwakutanishe wanawake ili waweze kujifunza mambo muhimu kama haya ambayo yanatusaidia katika maisha yetu, yanayotulenga sisi, lakini na jamii nyingine inayotutegemea. Lakini tunamshukuru Mungu katika kambi hili wanawake walikusanyika kwa malengo makuu kwa ajili ya kujifunza vizuri. Katika mkutano huu tulikuwa na wakufunzi wafuatao. Tulikuwa na Pastor Mazara, tulikuwa na Mrs. wa Master Mazara, lakini tulikuwa na Mama James Mgonja, tulikuwa na Rebecca Kiomo, tulikuwa na Mama Mchungaji Mwashinga, tulikuwa na Mrs. Ndaga. Watu hawa walitubariki sana katika mkutano wetu. Lakini namshukuru Mungu kwa mwitikio wa kambi hili, wanawake wengi wamejitoa kabisa na Tunamshukuru Mungu kwamba siku nyingine Mungu akipenda tuweze kukusanyika kama hivi tulivyokusanyika katika kambi hili.
Nimejifunza mambo mbalimbali kuhusu ndoa. Mimi nitaelezea vitu ambavyo wanaume wanapenda wafanyiwe na wake zao. Wanaume wanapenda mwanamke ambaye anajali, wanaume wanapenda mwanamke mwenye kiroho, wanaume wanapenda mwanamke ambaye anakuwa faraja, ambaye anakuwa karibu naye pale anapokuwa na shida. Kwa hiyo nawashauri wanawake wengine wakaweze kuwa faraja katika familia zao pale wanaume wanapokuwa na misongo, wakaweze kuwapatia faraja. Na wito kwa wanawake ambao wanaongezea matatizo wanaume wanapokuwa na shida, na naomba wakaweze kujirekebisha ili wakaweze kuwa faraja katika familia zao, wakarekebisha yale madhaifu ambayo walikuwa nayo huko nyuma, kwa sababu tumejifunza tuwe faraja kwa wanaume zetu. Wengine kweli tulikuwa hatujui, tulikuwa tunakuwa vikwazo katika familia zetu kwa mambo mbalimbali, lakini kwa sababu tumejifunza na hisi tutajirekebisha kwa yale ambayo tulikuwa na upungufu.
Ni kweli katika kuwa juu kama tai tumejifunza mapishi bora, na katika mapishi bora tumejifunza namna ya kutengeneza mkate bora, tumejifunza namna ya kutengeneza karanga bora. Pia katika kambi hili tuliweza kujifunza namna ya kulea watoto katika malezi bora.
Nimehudhuria katika kambi hili la wanawake, lakini mabinti wengi wanadhani ya kwamba ili kambi ni la watu walioolewa, lakini tusifikirie hivyo. Hata mabinti tu tunaweza kuhudhuria katika hili kambi. Lakini kitu kingine mimi nilichokipata katika kambi hili, jinsi ya kumpata mchumba aliye sahihi. Inabidi umchunguze kwanza tabia yake, kama anakupenda kweli au ndio anataka kutumia alafu ndio akuache. Lakini kitu kingine nilichojifunza kwamba inabidi mabinti tujitunze sisi. Tusiwe kama uwanja wa mpira ambao tunaenda huku tunaenda huku hatutulii sehemu moja. Inabidi tuwe na mchumba mmoja ambaye huyo ndio atakaye tuoa sisi. Pia kitu kingine nilichojifunza, mabinti au wamama inatakiwa tuwe smart. Sio unakuta mama upo labda kambini au nyumbani uko mchafu mchafu muda wote. Inabidi tuwe smart.
Asante sana Mchungaji Haruni Kikiwa kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ambapo ofisi ya jimbo hizo imeungana na waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni katika kushiriki siku 40 za kufunga na kuomba kwa ajili ya kuliombea kanisa katika kazi ya utume ulimwenguni. Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Ofisi ya Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania imeungana na waumini wa kanisa la Waadventista Sabato ulimwenguni katika siku 40 za kufunga na kuomba kwa ajili ya kuliombea kanisa. Mwenyekiti wa jimbo hili Mchungaji Joseph Fidelis Mgwabi amewalika waumini wengine kujumuika kwa pamoja kwa kufunga na kuomba katika siku hizi za mibaraka.
Niwaalike katika kipindi hiki tunapoomba kama kanisa kwamba Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Unajua, katika dondoo ya Ellen G. White, kitabu kinachosema Jipatie Amani Moyoni au Steps to Christ, ukurasa 94 na 95, inasema maombi ni ufunguo wa imani ili kufungua hazina za mbinguni ambapo rasilimali zisizo na kikomo zinapatikana. Kwa hiyo kwa njia ya maombi, maombi yanaleta ushindi. Kwa hiyo niwaalike katika makanisa yetu, katika taasisi zetu, katika nyumba zetu, mtu mmoja mmoja katika kipindi hiki cha maombi, ili mwisho wa yote tusipitwe.
Tunaomba washiriki wote kushirikiana kuombea vikao ambavyo vinaenda kupanga kazi ya Mungu kuanzia ngazi ya juu kabisa ya kanisa mpaka ngazi ya chini. Lakini pamoja na hayo, tunahitaji kuiombea kazi kwa upana wake, kazi ya uinjilisti ambayo ndio wito wetu mkuu katika utume ambao tumeupokea kuutekeleza. Hivyo ombea kazi, ombea mipango ya kanisa. Wakati vikao vinapokaa kwa ajili ya kupanga kazi ya Mungu kwa upana wake, basi Mungu aweze kuongoza ili tupate dira ambayo ni dira sahihi kwa ajili ya kusonga mbele na kazi hii.
Katika juma hili la siku 40 za maombi, ningependa tu kuwajulisha kwamba ni kitu kizuri ambacho kimepangwa na kinachofaa kwa manufaa yetu, na sisi kama wafanyakazi tumekipokea kwa hali ya juu na kwa manufaa ambayo itatusaidia sisi wenyewe kukua kiroho na kumtegemea Mungu katika mambo ya kiroho. Na katika siku hizi 40 za maombi tutakuwa na mambo mengi ya kuombea. Tukikumbuka kanisa letu kwa ujumla, tutakuwa tukiombea, tukikumbuka viongozi wetu, tukikumbuka washiriki na tukiombea mambo mengine mengi pamoja na wagonjwa pia.
Kutokana na umuhimu wa siku hizi 40 za maombi, studio za uzalishaji wa vipindi za Hope Media ICT wameandaa vipindi maalum vitakavyorushwa kupitia mitandao ya kijamii. Mkurugenzi wa idara ya mawasiliano jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji William Izungo, anatumia fursa hii kualika waumini kufuatilia vipindi hivi vitakavyorushwa kuanzia saa 12 kamili jioni.
Kutokana na umuhimu wa masomo haya, kama idara ya mawasiliano tumeona kwamba ni vyema kutafuta namna ambayo itakuwa rahisi pia kuweza masomo haya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hivyo kila siku kuanzia saa 12 jioni kupitia YouTube account Hope Media ICT, kupitia Facebook Hope Media ICT pamoja na Instagram, washiriki wetu na kila mmoja anaweza akafuatilia na kuyapata masomo haya. Itakuwa ni kwa ufupi tu dakika 20. Kupitia dakika hizo utakuwa umejipatia namna ambayo itakuwa ni ya pekee kupata masomo haya, lakini kusogea karibu zaidi na Kristo. Jaribu kushare na wengine ili kwamba waweze kubarikiwa. Kumbuka ni siku hizi 40 za kufunga na kuomba. Tumlilie Mungu na tuwashirikishe wenzetu pia ili waweze kupokea mibaraka hii.
Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima, neno hili zuri la
Mpendwa mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Jioni ya leo nakukaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya siku 40 za maombi ya kufunga.
Siku 40 za kufunga na kuomba ni siku maalum za kuliombea kanisa, hasa linapopanga kazi na kukaribia katika kipindi hiki cha uchaguzi. Ungana nasi kwa kuliombea kanisa katika kufikisha utume ulimwenguni. Nikiripoti kutoka katika ofisi za Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, ambayo makao yake makuu yako hapa Misufini mkoani Morogoro. Mimi ni Baraka George.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunarejea jijini Dar es Salaam ambapo wazazi wameaswa kuwa na nyakati za kuomba kwa ajili ya watoto wao, kwani maombi yao yana nguvu ya kuwaweka salama katikati ya ulimwengu wenye changamoto. Tupate taarifa zaidi.
Kwa sababu ukweli usiopingika ni huu: Wakristo hawazai Wakristo, wala wachungaji hawazai wachungaji. Tunazaa vipagani fulani hivi ambavyo tukivisaidia sana vinaweza vikawa Vikristo siku moja. Kwa mimi na jamaa mmoja anaitwa Penuel pale nyumbani, Yule sio Mkristo, hajabatizwa. Ili uwe Mkristo kwenye kanisa hili lazima ubatizwe. Sio Mkristo, ni mpagani fulani ambaye ninapambana naye kwa maombi, mafundisho na nini na nini. Ninamuomba Mungu sana siku moja afanye maamuzi ya kuwa Mkristo. Lakini yule jamaa sio Mkristo wala sio mchungaji. Na kuna watu hapa, you are very disappointed, you are heartbroken. Unasema lakini mchungaji, nilikuwa nafunga, nilikuwa shemasi mkuu wakati mtoto anazaliwa. Havihusiani kabisa kabisa na maamuzi atakayoyafanya mtoto wako. Na ndio nikifikaga hapa ninasema jamani, tuache kuhukumiana kwenye mambo ya malezi. Kama umenielewa sema amina. Kwa sababu mtoto wako bado anakuja kanisani, haimaanishi kwamba eti wewe ulikuwa unaomba zaidi yangu. Hapa ndani ya moyo Mungu ameweka kitu kinachoitwa freedom of choice. Na hii freedom of choice iko huru kiasi kwamba unaweza kuamua kumkimbia Mungu na akashindwa kukuzuia. Salama, ushindi, uhai na uzima wa milele wa mtoto wake umefungwa katika magoti yake. Bwana atubariki sana.
Katika juma lililopita tumekuwa na juma la familia. Watu wa Mungu wamekuwa wakikusanyika mahali hapa, tumejifunza masomo mbalimbali, ukizingatia kuwa familia zetu tunaishi katika wakati wa mwisho ambapo changamoto nyingi za malezi, changamoto za kifamilia, changamoto za kiuchumi zinasumbua sana familia zetu. Lakini basi kwa juma hili tumekuwa tukijifunza hapa na tukipeana mbinu mbalimbali za kuishi na kukabiliana na changamoto tunazokutana nazo katika familia. Tunajifunza namna gani tutakavyoweza kumtumikia Mungu tukiwa ndani ya familia zetu, pamoja na changamoto tunaweza kuzipata, fursa na mazuri mbalimbali. Tumejifunza masomo ya familia, tumejifunza masomo ya uchumi na ujasiriamali, masomo ya afya yamekuwa ya kuvutia. Imekuwa ni siku ya pekee sana. Nishukuru tu kwa viongozi ambao wanasimamia idara hii kwa kupanga na kuratibu vizuri mpango hii ambayo imeenda vizuri. Tunamshukuru Mungu kwamba leo tumefurahi katika uwepo wa Bwana na Bwana ametubariki.
Na tunashukuru sana kuwa na siku hii. Tunalishukuru kanisa kutupa kibali, tunashukuru uongozi wa kanisa kuratibu. Kwa hiyo imekuwa ni siku nzuri sana ambayo tumejifunza, ambapo katika kalenda yetu mwezi wa 8 tarehe 8 pia tunafikiri kuwa na siku hii, lakini tukiiboresha zaidi kama tutaweza kwenda mbugani na familia zetu tukajifunze. Kwa hiyo mwitikio ambao tumeupata kwa baadhi ya watu ambao tumeongea nao katika mchana huu, wameeleza ufupi wa vipindi. Yani kama asubuhi tumekuwa na saa moja tu kwa ajili ya masuala ya familia, na kipindi kilikuwa ni kizuri, vijana wameeleza, watu wenye ndoa kongwe wameeleza na ndoa changa. Kwa hiyo tumepata mwitikio mzuri kwamba muda ulikuwa ni mfupi sana, na wengine wana mahitaji kama wajane na wagane, nao walihitaji pale mahitaji yao ambayo hatukuweza kuiangalia katika wakati huu. Lakini tunamshukuru Mungu tumekuwa na siku nzuri sana nzuri sana, Salasala Big Family Day.
Wito wangu kwa waandaaji, kwa kweli, kulingana na hitaji kuu ambalo tumeliona, mimi nilikuwa naomba muda ungeongezwa zaidi. Yaani tunatamani muda uongezwe. Maana masomo ni mazuri, yanaelimisha, yanafafanua mambo mengi, lakini muda wakati mwingine unakuwa ni mdogo, yani mfupi.
Hii siku ya leo, siku ya Family Day, ni siku ambayo tumeweza kuifurahia sana sisi kama walimu, kwa sababu tumeweza kuwa na hawa watoto na tumeweza kujifunza mambo mengi mengi sana. Tumeweza kujua watoto wanapenda nini kwa wazazi, wazazi wanataka nini kwa watoto. Kwani ni siku ambayo ni ya kipekee sana kwa kweli. Tunamshukuru Mungu, hatuna namna ya kueleza, ni maelezo mengi sana, ila kwa hayo machache tu tumebarikiwa sana. Unajua watoto wanapenda kuwa karibu na wazazi, wanapenda kuwa karibu na wazazi. Kwa siku nyingine sio lazima tukuje tukutanike hata pamoja, tunaweza tukatoka hata beach, unaona, tukaenda huko na watoto tukafurahi pamoja na walimu. Na watoto wanapenda michezo, wakicheza na wazazi wanaona kwa kweli wazazi ni watu ambao wanatupenda sana.
Kwanza kitu ambacho kimefurahisha ni kujua ishara za hiking. Pili ni hadithi ambazo tulikuwa tunahadithiwa na mwalimu, na hiko ndo ambacho nimefurahi leo.
Jifunza tuwe watii. Naambia walimu wangu asante. Nimefurahi kuwa hapa kwa sababu nimejifunza mengi. Kuwa mtii, kuwa mpole na msafi. Amina.
Naam, taarifa hiyo basi mtazamaji inatupa nafasi ya kuelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaendelea kuwa naye Baraka George ambaye alifanya mazungumzo na Mama Debora Urio, ikiwa ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa kipindi hiki cha Kivulini.
Sasa labda nikurudishe nyuma historia yangu. Nikiwa binti, kama nilivyokuambia, nilikuwa nafanya kazi ya injili sana. Lakini nilikuwa nasikia wito moyoni wa kufanya kazi ya Mungu. Nikamwambia Mungu, mbona naimba? Ile ile hamu ile na kiu bado ipo. Nikaingia kuuza vitabu, nikawa mwinjilisti wa vitabu.
Oh, kumbe hata uinjilisti wa vitabu umefanya.
Nimefanya. Kwa hiyo nikawa mwinjilisti wa vitabu part time. Badala ya kuviuza mimi nagawa. Hiyo kazi pia nimeifanya sana. Nazunguka hivyo kwa furaha. Bado ile kiu moyoni ipo. Nikawa ninaenda field, wakati ule hapa conference ni field. Nanunua masomo ya Sauti ya Unabii. Alafu nayaacha. Kwa hiyo inawezekana mbinguni nitakutana na watu wengi kwa ajili yangu. Maana nilikuwa nanunua yale masomo mengi na yaacha ili watu wasomeshwe. Bado ile kiu ninayo. Siku nilipojisikia kwenye radio, nakwambia kweli mwanangu Baraka, nilisikia ndio hiyo. Kwa kweli namshukuru Mungu. Mwitikio ni mkubwa sana. Wigo umetoka, yani hakuna tena mipaka, maana naitwa makanisa yote. Alafu kuna radio yetu ya kanisa kule Kongo, radio Sauti ya Tumaini, Ile mimi kule ninafundisha sana kwenye ile radio sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba mwitikio ni mkubwa. Sasa hivi unaona clip zinazozunguka kila mahali, na nimeshangaa huyo anayekata hizo clip yuko Uarabuni. Watu wengi wanafikiri labda yuko hapa Tanzania. Sio Mtanzania kwanza. Ndiye anayekatakata zile clip na kuzirusha TikTok. Ndoa ni kitu cha pekee sana. Mungu ameweka siri kubwa hapo. Na iingiwe kwa utakatifu kama Mungu anavyokusudia. Wewe ni binti wa mfalme, sio binti wa kawaida. Ikiwa baba yako ni Mungu wa mbinguni, wewe ni binti wa mfalme. Uzao mtakatifu, kuhani, wewe sio wa kawaida.
Okay, sawa. Na mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nimezishuhudia hizo clip. Wewe ulikuwa unafahamu na pengine unanufaikaje nazo hizi clip ambazo zinarusha katika mitandao ya kijamii?
Mimi kunufaika kwangu, yani mimi kiu yangu, watu waishi kwa furaha nyumbani. Mke amtii mumewe, mume ampende mkewe. Nyumbani vicheko, wastawi, walee watoto wao kwa kicho, walee kwa maadili. Vijana badala ya kupita madirishani wapite mlangoni kuchukua wake, na mabinti wasubiri kuchukuliwa kwa heshima. Kwa hiyo zile klipu zinavyozunguka hivyo, kuna mtu mmoja wawili wanaponywa, na mimi ndio furaha yangu.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa, tunapozungumza hivi sasa, vijana wengi wanatumia mitandao ya kijamii kupata vitu mbalimbali. Pengine wewe kama mama, lakini pia kama mtu ambaye unatoa masomo haya ya elimu ya ndoa, unafikiri ni sahihi kwa kijana wa Kitanzania au kijana yoyote pamoja na binti kupata mwenzi wa maisha kupitia mitandao hii ya kijamii?
Unamaanisha kwamba yani wanaonana huko Facebook sijui wapi alafu wanaanzana? Siwezi kusema ni vibaya sana, kwa sababu tunachotaka ni kwamba wafahamiane. Kwa hiyo baada ya kukutana huko Facebook kwenu huko, basi sasa mpate nafasi ya kufahamiana. Ufahamu wazazi wa mwenzako, afahamu wazazi wako. Mpendwa msikilizaji, hili jambo ni muhimu sana, lakini vijana wengi mnalipuuza. Zamani hata kabla ya mimi usichana wangu, wazazi wetu huko walikuwa wanaenda kuoa familia ambayo wanaifahamu. Wanauliza ni wavivu, wana magonjwa gani ya kurithi, sawa, wana tabia gani? Ndicho walichokuwa wanaangalia. Sasa hivi hamuangalii hayo vijana, na mengi yanayowakuta ni kwa sababu hiyo. Tafadhalini vijana wetu, jaribu kufahamu familia ya upande wa pili wakoje, wanaishije. Ina mchango mkubwa, ingawaje sio kila mara, sio mara zote kama familia ya wazazi imeharibika na ya kwako itaharibika, lakini basi tafiti zinaonesha kwamba kuna mchango.
Sawa sawa na watu wanaopeana talaka. Ukifuatilia talaka, kuna mfuatano wa talaka kutoka kwenye familia. Kwa hiyo muwe waangalifu, si vibaya mkikutana huko popote unaweza kukutana naye. Lakini baada ya hapo sasa hakikisha mnafahamiana. Kwa kweli nafurahi sana kwamba huwa silipwi kwa sababu Bwana Yesu alishanilipa. Hata makanisani wanakoniita huwa silipwi na hakuna mtu ambaye ameshawahi nilipa, na sababu yake ni kwamba Bwana Yesu ameshanilipa. Amenilipa sana Bwana Yesu. Amenipa mume mwema, amenipa watoto wema, amenipa afya. Nimefanyia operation mara 5, nimetoka mzima. Niseme nini tena? Baba amenitendea mema mengi. Na si hivyo tu, kila alichoweka ndani yangu ameweka yeye, mimi sijafanya chochote ili niwe hivi nilivyo. Sasa nalipwa nini? Kwa hiyo kijana, wazazi pia wanaotaka ushauri juu ya malezi ya watoto, juu ya ndoa yako, ni bure kabisa, utakuja tutashauriana. Wengine wengi sana, nina simu nyingi kila siku ambazo watu hata siwafahamu, lakini namalizana nao. Na juzi juzi nilikuwa na effort ya redioni hiyo, nimepata watu wengi, ndoa nyingi zilizosambaratika na tumeziweka pamoja tena kwa neema ya Mungu, na wanafahamu kwamba ni hakuna gharama yoyote, ni bure.
Amina. Tunapozungumza hivi sasa, hii ni mara ya pili kufanya interview na wewe. Mwanzoni tunafanya interview uliniambia unaamini sana katika maombi. Pengine hii ndio inakufanya na hii ndio inakuimarisha katika ndoa yako.
Hasa hasa nina ndoa ya miaka 32. Silaha yangu na rafiki yangu ni Bwana Yesu. Sijisifii, lakini naomba, napenda kuomba, napenda kuzungumza na Bwana Yesu kama rafiki. Sio mara zote napiga magoti na kufumba macho. Bwana Yesu ni rafiki yangu. Naweza nikawa jikoni napika, nazungumza naye. Nakumbuka hata leo asubuhi nilikuwa jikoni, lakini nilikuwa nazungumza naye. Nazungumza naye na tunacheka. Ni rafiki yangu. Namwambia kila kitu changu kwa sababu niko wazi kwake, ananijua. Kwa hiyo namwambia ninaposhindwa, namwambia ninachotaka, na huwa nimezoea kumwambia Bwana, nifanye kuwa baraka kwa ajili yako.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za kivulini. Na mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji Maki wa Marekana ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Ukizidiwa, nenda kwa mchungaji aliye na uzoefu kuliko wewe, aliyekutangulia, utapata nguvu. Nimekaa kwenye uchungaji sasa na karibia sana miaka 40. Sijaona raha ya kutulia. Sijapumzika. Sijafika mahali nikasema nina enjoy, yani nina enjoy. Enjoyment yangu au furaha yangu ni hii moja tu. Ninamtumikia Kristo na siku moja atanipa taji ya uzima. Hiyo ndio furaha yangu. Ndio furaha yangu. Ziko nyakati wachungaji hata zaka hazitatosheleza na sadaka hazitatosheleza. Shetani yumo kazini.
Msiingie kwenye mavuguvugu. Tunashangaa eti mchungaji naye anaandamana kwa sababu conference imekosa hela na anasema mimi ni mwajiriwa, tulifanya mkataba. Halafu usikie wachungaji anasema tunataka haki yetu. Kutoka kwa nani? Haki yenu kutoka kwa nani? Haki yenu ni hii, roho wanakuja kanisani. Ndio haki yenu. Huyo mnayemdai anaishi hivyo hivyo kama mnavyoishi. Hana cha ziada. Na niwathibitishie neno la mwisho ili niite huduma. Kazi mnayowekwa leo hamtaiacha. Isipokuwa shetani akakupiga ukaanguka katika haya, nayo hutaondolewa na hawa. Hawana uwezo wa kuwaondoa. Mungu ameweka utaratibu kwenye kanisa lake. Huenda umevunja maadili au shetani ameingia ukawa mkorofi tu kwa ofisi kutotenda majukumu uliyotekelezwa. Mikono hiyo na uwakifu huo unaondolewa. Lakini kwa hiari yenu wenyewe kwamba maisha yamekuwa magumu, kazi imekuwa nzito, kazi nimepelekwa mahali sipapendi, usiache kazi hii. Leo munaitwa na kuwekwa kando kwa kazi ya maisha yote. Ukiacha kwenda kutafuta ubora, ninawaambia mbele ya jua hili, kama Bwana aishivyo, hiyo shughuli yote utakayoenda kuifanya haitafanyikiwa.
Tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wachungaji watatu watengwa kando kwa huduma takatifu jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Mkutano wa wana wa kike jimbo dogo la Ziwa Tanganyika wa baraka kwa wingi. Katika habari za kimataifa, Division ya Amerika Kaskazini yadhamini vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Na katika habari za muziki na maburudisho, Canaan Brothers watoa wimbo mpya kuendeleza kazi ya Injili. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Division ya Kaskazini Amerika imedhamini mkutano wa mwaka wa kukomesha ukatili wa kijinsia uitwao Maliza Sasa. Mkutano huo ulihusisha wanataaluma kutoa masomo mbalimbali kwa watoto na wanafamilia, hususan kueleza madhara yanayotokana na unyanyasaji wa kijinsia. Naitwa Kimweri Kanana ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mpango huo wa End It Now au Maliza Sasa ulianza rasmi mwaka 2009 huko Amerika ya Kaskazini, ukisaidiwa na shirika la misaada na maendeleo la kanisa la Adventista wa Sabato, yani ADRA, pamoja na idara ya huduma za wanawake ulimwenguni ili kuzuia ukatili wa kijinsia kwa wanawake duniani. Wakati wa kuwasilisha moja ya jumbe zake, Beverly Sedlak, ambaye ni mshauri na mwanzilishi wa huduma binafsi kwa wanawake, alitoa ujumbe mfupi uhusuo masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Ujumbe wake ulisisitiza kuwa wahanga hawana sababu ya kuvumilia vitendo hivyo na wanapaswa kuishi kwa furaha na amani bila kuwa wapweke, na pia kutambua kuwa wao ni watoto wa Mungu na kuwa Mungu anawapenda na kuwajali. Unaweza kutembelea mtandao huo wa End It Now kwa kupitia kurasa za Facebook.
Asante sana naitwa Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na hivi sasa tuna kwenda kwenye muziki na maburudisho, ambapo juma hili tunakutana na kundi la waimbaji wa kapela la Canaan Brothers. Hawa ni kutoka katika kanisa la Ubungo Hill ambao wametoa wimbo wao mpya katika Santuri Muonekano. Wimbo huu unaitwa Nichunguze.
ikiwa ni mwendelezo wa huduma yao ya uimbaji katika kuibariki jamii. Tunaungana na Bernard Chikowola aliyetuandalia taarifa zaidi.
Muziki wa kapela ni aina ya muziki unaochukua sehemu kubwa ya vijana wa Kiadventista wa Sabato Tanzania, na umekuwa moja ya aina ya muziki unaotambulisha Waadventista wa Sabato, hususani katika kanda ya Mashariki Kati na Kusini mwa Afrika. Leo katika maburudisho tunao Canaan Brothers, moja kati ya vikundi vya kapela vilivyodumu kwa muda mrefu hata sasa.
Okay, Canaan Brothers ilianza mwaka 1997. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni siku ya watafuta njia, ambayo siku hiyo watafuta njia walipewa fursa ya kuendesha SS katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ubungo Hill. Siku hiyo vijana watatu akiwemo Joshua Makalinga, Isaac pamoja na Elieza Fletcher Mbwambo waliimba Jesus Loves Me. Baada ya kuimba ule wimbo walitambua kwamba kumbe tunaweza tukawa na kakikundi ambako katakuwa kanamwimbia Mungu na kumtukuza. Nafikiri hicho ndo kilikuwa chanzo cha wao kufahamiana. Okay, Canaan Brothers ina njozi mbalimbali, na moja kati ya njozi zake ni kuwafikia watu wengi na kufika sehemu mbalimbali. Kwa maana hiyo tumekuwa tukikubali mialiko sehemu mbalimbali. Tunahudumu kwa watu wote kama ambavyo maandiko yamesema, enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili. Njozi nyingine ni kuwa na matoleo mengi ya audio pamoja na video. Tunaamini katika recording tunaweza kuwafikia pia watu wengi sehemu mbalimbali duniani kote.
You have to love him like the Bible tells you, you got to let the love of God come in. Well, you got to do right, 'cause it won't be long. It won't be long.
Tulianza na album ya kwanza ambayo ilienda kwa jina la Hakuna Matata.
Tukifika mbinguni, tutaimba wimbo wa ajabu, hujawahi sikia.
Mwaka huu 2022 tuko na album nyingine ambayo toka mwaka jana tulianza kuachia single moja moja za video ambazo zote zinapatikanika YouTube. Ukiandika Canaan Brothers YouTube utazipata zote. Lakini mwezi uliopita tuliachia wimbo mpya au video mpya ambayo ilikwenda kwa jina la Nichunguze. Nichunguze ni moja kati ya nyimbo ambazo tunazipenda sana, zina ujumbe mzuri, tunaamini kwamba itabariki watu wengi sana.
Na huu ni wito wao kwa waimbaji na vikundi mbalimbali vinavyoimba muziki huu wa kapela.
Kuna mambo ambayo kwa kweli sisi kama waimbaji tunatakiwa kuwa nayo. Cha kwanza kabisa ni lengo. Ujue unaimba kwa ajili ya nini au unamwimbia nani. Ukishajua unamwimbia nani, basi mambo mengine yote yatafuata nyuma. Nyingi tumekuwa tukijiinua na kufikiri kwamba nikishaimba hivi, nikiimba hivi, basi watu watafurahia, watu watashangilia. Tunasahau kwamba tunayemwimbia ni nani.
Asante kwa kuwa nami katika muziki na maburudisho. Nikurejeshe kwake Spora Mseli Molontalima aendelee na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Bernard Chikowola kwa habari hizo za muziki na maburudisho, na hongera kwenu Canaan Brothers kwa kuhakikisha mnaendelea kuifikia jamii kwa nyimbo zenye kumtukuza Mungu. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni yetu ya Kingo tulioitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, na hivi sasa tuangazie maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni yetu tulioitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na nikiangazia maoni yake Elia Mng'ong'o kutoka Iringa Mafinga, yeye anasema maisha yamejaa matamanio zaidi na sio upendo. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwaheri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Katika haya maisha yalojaa matatizo, maafa pia na shida, hatari na machafuko, hayo yanapokusonga kuzungukiwa na moto, Yesu aweza ondoa mlima wa matatizo. Daudi akatazama juu katika mlima, ndiposa akauliza, msaada wapi watoka? Msaada wetu kwa Bwana muumbaji wa dunia. Yesu aweza ondoa mlima wa matatizo.